Moja kati ya vitu ambavyo vitakumbukwa ambavyo vimeachwa na hayati Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli ni daraja hili la Tanzanite ambalo linaunganisha kutoka katika upande wa hospitali ya Aga Khan kuelekea Oysterbay na lina urefu wa kilomita 1.30. Na siku ya leo Februari 1 mwaka 2022 daraja hili limeanza kupitika na watu ambao wanatumia magari pamoja na watembea kwa miguu, na miundombinu hii ya daraja hili limekamilika kwa 100%, ambapo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alitoa ruhusa kwa watu ambao wanahitaji kupita katika barabara hii ili kuepuka foleni ambayo imekuwepo mara kwa mara kupitia daraja la Selander. Na siku ya leo zoezi la kupita katika barabara hii imeanza, na sisi Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kukuonyesha kitu gani ambacho kinaendelea mara baada ya zoezi zima la kupita linaanza. Lakini viongozi mbalimbali ambao wamepata fursa ya kufika hapa tulizungumza nao na kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo namna ya miundombinu hii itakavyotunzwa na itakavyotumika. Na ikumbuke ya kwamba daraja hili litapitika bure kwa wananchi wote ambao watahitaji kupita katika njia hii. Mimi naitwa Hamisi Mguta kutokea hapa katika daraja la Tanzanite. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mtandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.
Kwa kweli kwanza kabisa niseme tunaipongeza serikali sana kwa kuweka wazo la kujenga daraja hili, na ni imani sisi hasa jeshi la polisi. Lakini kwa sasa naamini tutapunguza tatizo la foleni kwa hili daraja la Selander, lakini pia tutakuwa tumerahisisha sasa wananchi kuwahi kufika kwenye maeneo yao ya kazi au maeneo yao ya biashara. Ila niseme tu madereva wote tuzingatie daraja hili limejengwa kwa gharama kubwa, tuendeshe kwa mwendo unaotakiwa kupita hapa. Miundombinu ya hapa yote tuilinde ili iliweze kudumu na tuweze kufaidika. Hapa sio pa kupita kwa maspidi makubwa.
Daraja hili historia yake ilianza miaka ya 2014 baada ya kuona msongamano ni mkubwa sana kwa kutumia barabara moja ambayo tunatumia daraja la zamani la Selander. Ilivyoonekana hivyo, serikali ilianza kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza njia nyingine kwa ajili ya kupunguza msongamano. Katika kutafuta fedha hivyo, ilijitokeza ikapata fedha kutoka Korea kupitia Exim Bank, lakini serikali ya Korea kupitia Exim Bank ni fedha za mkopo nafuu, ambazo baada ya kupatikana fedha hizo usanifu wa daraja ulifanyika na ujenzi rasmi ulianza mwaka 2018. Na leo hii tumefungua daraja hili linatumika. Tunaamini litapunguza msongamano kwa sababu sasa tutakuwa na sehemu mbili, upande ule wa zamani na upande wa huku. Kwa watu wanaotokea mjini na wakielekea Masaki, wakielekea huko Oysterbay, basi watatumia njia hii, na wengine wanaotoka huko Oysterbay, Mikocheni na hata upande wa Kawe wanaweza kupita njia za huko ndani wakaja wakatokea wakapitia hii. Lakini ili kupunguza msongamano ni kwamba ningependa tu kuwaasa Watanzania wenzangu kwamba wale ambao njia yao inaruhusu kupita kule kwenye daraja la zamani, basi na wengine wapite kule ili kusudi tu balance, tusihamishe msongamano ukaja upande mmoja.
Ila leo nimefurahi sana kupita kwenye daraja letu jipya ambalo ni la furaha kwa kila Mtanzania au mkazi wa Dar es Salaam kwa namna ilivyo miundombinu ilivyowekwa. Tumefurahi sana. Ili daraja kwa kweli hakuna sehemu nyingine yoyote zaidi ya daraja hili kwa nchi ya Tanzania, labda Kigamboni kidogo inafanana nayo. Lakini daraja ni la aina yake na ni zuri, kila mtu atafika aone miundombinu jinsi palivyotengenezwa hapa mahali. Kila mtu anafurahi. Na una uhakika foleni kidogo zitapungua upande wa pili kule. Mimi nafanya kazi tu karibu hapa, ila tu nilikuwa na hamu nije nilione, nimeambiwa watu wanafanya kazi, tayari nishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nimetoka kule kazini, nimekuja kutembelea, nimevuka hadi mwisho na nimerudi tena ili niwe na kunione mwenyewe, sio nihadisiwe na mtu. Nashukuru jamani, tutunze miundombinu yetu. Sio mtu tena anatokea mwingine anakuja anaharibu. Hapana, serikali ione iweke ulinzi wa kutosha kabisa, ili eneo sio la kawaida.
Na leo nimekuja kujionea mwenyewe kwamba mambo ya awamu ya sita yanavyofanya kazi, tunapongeza kiufupi.
Okay, huku umetokea wapi?
Sasa hivi nimetokea, nilipita mwanzo kuja kuangalia daraja lilivyo, sasa hivi ndo najirudisha nyumbani.
Kwa hiyo ulikuja kwa lengo la kuja kuangalia daraja.
Kuja kuona mwenyewe, sio kwa kuhadisiwa, kuona mwenyewe maendeleo yanayofanyika kwa nchi hii. Kwa daraja hili kiukweli Ni kubwa, linavutia na watu wengi leo wamejitokeza, unavyoona magari mengi leo yanapita. Kwa tunashukuru kwa kiasi fulani foleni zitapungua, maana watu wengi walikuwa wanapita daraja la Selander, lakini sasa hivi watu wote wanapita huku. At least kule sasa hivi magari inakuwa sio mengi sana, mengi yanapita huku, foleni imepungua kwa kiasi kubwa. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.